Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori ambayo inatamba kwa sasa ni mwigizaji wa Bongo Movie, ni msanii wa Bongo Flava, pia ni moja kati ya mamisi ambao waliwahi kutokea katika miaka kadhaa iliyopita katika nchi ya Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea bibie ama Madam Wema Sepetu, ni moja kati ya majina ambayo watu wengi ukiyatamka basi si mageni kwenye masikio, ambapo ifahamike mlimbwende huyu kwa sasa tumemwona amekuwa karibu sana na kiungo machachari, kiungo kutokea katika nchi ya Angola. Husi mwingine ni kiungo wa mpira anayecheza katika kikosi cha Wanajangwani anayefahamika kwa jina la Carlinho Carmo Fernandes Carlos. Ni moja kati ya wachezaji ambao wana majina marefu sana. Ukimtamka mchezaji huyu basi unaweza kuchukua hata dakika moja kumaliza kulitamka jina lake. Unavyoambiwa Carlinho pamoja na Wema Sepetu siku ya jana waliweza kuonekana katika maeneo fulani vijijini Dar es Salaam, ambapo walikuwa wakifanya shopping katika GSM Mall, ambapo wawili hawa walikuwa wameambatana na msanii wa Bongo Flava mwingine anaofahamika kwa jina la Omar Nyembo almaarufu kama Ommy Dimpoz, ambapo wawili hawa waliweza kuonekana katika viwanja hivyo wakifanya shopping fulani. Lakini kwa upande mwingine tumeona kila mtu amejiuliza kwa nini ukaribu wa Wema Sepetu umezidi kuwa maradufu pamoja na Carlinho. Lakini kwa upande mwingine tulishuhudia Wema Sepetu ni moja ya mashabiki wa Yanga kindaki ndaki. Vile vile Wema Sepetu ni moja kati ya watu ambao wanamsupport sana Carlinho. Ifahamike hata usajili wake Wema Sepetu aliweza kumposti Carlinho kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini siku ya leo msemaji wa klabu ya soka Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara ameweza kumposti Wema Sepetu pamoja na Carlinho na kuandika caption fulani hivi. Ameandika hivi: le sister yake, anakimaanisha hapo anamtaja Wema Sepetu dada yake, kichuna hicho kiweke town, umeona ng'ari ng'ari mwenyewe, yani akimaanisha kwamba huyu Carlinho anachunwa tu hapo, amweke tu tauni, ng'ari ng'ari mwenyewe, umeona uzuri wake dada yangu huli vibovu, yani akimaanisha kwamba anamwambia Wema Sepetu yeye alagi vibovu, ngoja kesho niwalike home usiku tufanye house party kidogo. Akamtagi Wema Sepetu pamoja na Ommy Dimpoz. Yani hapa tumeona huyu msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara ameweza kumsifia Wema Sepetu kutokana na kuwa ukaribu wake pamoja na Carlinho. Kwa hiyo ameweza kumsifia na kusema kwamba Wema Sepetu hajawahi kuchagua vibaya. Lakini ifahamike tu Carlinho ana mke wake anafahamika kwa jina la Vanessa na wameweza kubahatika kupata mtoto mmoja, lakini mke wake yuko Angola. Tunajua wachezaji wapo Tanzania, lakini kazi na dawa. Hapo ni wewe tu kupigia jibu mstari kwa kile kinachoendelea kati ya Carlinho pamoja na Mlimbwende Wema Sepetu. Lakini kwa upande wa Haji Manara ameweza kutoa dukuduku lake na kusema kwamba huyo Wema Sepetu ni kichuna hicho kiweke town king'aring'ari mwenyewe, yani akimaanisha kwamba amempatia mtoto huyo amweke town. Vile vile ameweza kufunguka na kusema kwamba amemsifia Sepetu na kusema kwamba uzuri wake hachagui vibovu, na ameahidi kwamba Haji Manara siku ya kesho ataweza kuweka house party, yani akisherekea uwepo wa Carlinho pamoja na Wema Sepetu. Lakini ifahamike Wema ni shabiki kindakindaki wa Yanga, Carlinho ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo huenda wawili hawa kuna kitu kimejificha baina yao. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na Wema Sepetu kuwa karibu na Carlinho, na mshauri vipi Carlinho? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.